Kwa sababu as we know, Java, yeah, yes.
Okay, Java. The reception is too big. A lot of people outside waiting for you guys. How you feeling? Finding like Tanzanians are outside here.
Feeling amazing. You know, Zimbabwe, Tanzania is the same place.
Yeah.
So I feel like I'm home, and I'm with Clear Malisa, Tanzanian. I'm with Prophet Lovy, son of the soil.
Yes.
So one family, one big room.
Okay, let's talk about the 8th of December, the night of signs and wonders. What should they expect?
Night of Signs and Wonders. People should just expect Jesus, and every time Jesus shows up, there's healing, there's deliverance, there's miracles. There's going to be a shift in the realms of the spirit.
Yeah. How do you manage like dealing with two things at the same time, like church and music, owning a record label?
It's normal.
Yeah.
I grew up like that. It's still the same.
Yeah.
And it's just normal life.
Okay.
Okay, and tell us what's happened between you and Rayvanny?
Rayvanny is part of our family.
So Next Level is your company, like you the owner of the record label?
No, it's Rayvanny's company.
Shareholder? Not you are shareholder next.
Okay.
No, I'm not part of it.
You are not part of this time.
Yeah, I'm his prophet. I'm always there to preach to him, to pray for him. He's part of the family.
Okay.
But as you know, there are some people say that you command Rayvanny to leave WCB in order to.
No, we as preachers, we don't encourage division with people.
Okay.
And we, as we have been saying since I got here, we believe in family.
So you talk with.
Rayvanny, Diamond, they are family till now. They love each other, they support each other. Rayvanny grew and Diamond endorsed him to start his record label.
Okay.
And they are still flowing the same with the same
So
Okay.
spirit.
you talk with Rayvanny Diamond?
Of course.
Yeah, you talk with Rayvanny before you come to Tanzania?
Of course.
Yes.
And he has an invitations for the events on the 8th of December?
Yeah.
That's on Prophet Clear Malisa, and I
Malisa. Yeah.
Yeah.
believe he invited everybody.
Okay.
Okay, well, one more question. I think you find out you came across the comments on social medias about you too, the hairstylists and everything.
Yeah.
What you want to tell about that?
Oh, I don't even read comments, but what I can say about the hairstyle is everybody has to be themselves. You can't be a hypocrite to preach the gospel.
Yeah.
You don't want to remove all your hair, but inside of you, you've got locks.
Yeah.
You have to be real and you have to be honest with people. People should love you the way you are and follow you in the way that you are. You don't want to be deceptive to people.
Okay. Okay, tell us, last question. What's you love from Tanzania?
Tanzania, the culture is sweet.
Yeah. The culture?
It's sweet.
Okay.
The culture is sweet here.
Should we expect maybe you having another branch of church in Tanzania?
Yeah.
No, we have already a church here.
Okay.
Malisa?
Yes.
Okay, sawa.
With Melissa? Oh.
Mambo vipi?
Poa sana mama, niko poa sana, asante.
Uko poa? Karibu Tanzania. Tumeambiwa bwana unaongea Kiswahili safi kabisa.
Najaribu, imekuwa miaka mingi sana lakini najaribu.
Okay, hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
No, mimi nimeishi Dar.
Okay.
Oh, kwa muda gani?
Ulihama da?
Nikikuwa nafikiri nilikuwa na miaka 3 mpaka miaka 6.
Okay.
Nimeishi Kinondoni, Msasani, Mikocheni, napafahamu hapa.
We. Okay, sawa. Tuambie, kazi ya kumtumikia Mungu ikoje? Na ulianza naye tangu utotoni au ulibadilika?
Safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni, kuanzia utotoni, lakini unajua ni how do we say grace? Ni imani ya Mungu tu.
Okay.
Okay.
Grace of God, yeah.
Watu wanakuambiaje kuhusu muonekano wako na kazi ambayo unaifanya pia kumhudumia Mungu na nini vitu kama hivyo?
No, people don't care. Watu wanataka kupona, watu wanataka kumsikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula.
Ndio.
Yeah, okay.
Unaona, unataka kushiba. So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God.
Okay.
That's the main point, yeah.
Sawa. Tunamjua Java tunamjua.
Hatuna cha
Anakuja sana mara nyingi Tanzania, lakini sisi tunajua Malisa pia ni Mtanzania, ni nyumbani hapa.
Yeah, kweli kweli. Huyu kakangu.
Tunataka kujua connection. Wewe umekutana vipi na Java, lakini pia kuunganisha na Malisa?
Imekuwa miaka mingi sana since when did we meet? 2000 and what?
A long time.
11?
2011, 10, 11.
2011, 10, 11. Imekuwa miaka mingi sana, more than 10 years, yeah.
more than 10 years now. Okay.
Yeah.
Mlianza kwenye, mlikutana kama watumishi au mlikuwa marafiki?
What, no, watumishi always.
Okay, wezi, okay.
Mi nilimkutana naye wakati Mungu alianza kutembea mimi nikiwa na miaka 6.
Okay.
But when I was growing up, mi nimekuwa kwenye nyumba wanamuziki kama uncle yangu mmoja ni Awilo Longomba, babangu alicheza mziki sana hapa Lovy Longomba, unaona. So nimekuwa hapa, yani mimi nimekuwa around music all my life, lakini Mungu alikuwa ananiongelesha na jamii najua. So when I was growing, nili need mtu atanisaidia kuelewa ni nini nafaa kufanya, kwa sababu mimi sikukuwa ndani ya kanisa. Najua mimi nilikuwa nyumbani, Mziki, lakini nyumbani watu wanasali sana, lakini sikukuwa kanisani kabisa, ile eti nyumba kuna pasta nyumbani, haikuwa hivyo.
Yeah.
So yeye amenisaidia sana.
Ukushawishika kufanya mziki labda kwa sababu umekulia kwenye mazingira ya mziki?
No, nimefanya mziki. Yeah.
Ulikuja kufuatana na mambo ya kidunia.
No, mi sijai kuwa duniani. Nimekuwa, unajua wewe unafanya kazi sasa hivi. Wewe Mkristo au Muislamu?
Huyu anaitwa Elemendro, yuko kote kote huyo.
From Mexicano.
Okay, tuseme wewe ni Mkristo.
Yeah.
Sasa hivi unafanya media. Inamaanisha uko duniani.
Yuko duniani yeah.
Uko duniani ndio.
Ah, no. Like umeachana na dunia. What am I trying to say?
Kwani mimi nafanya nini hapo bwana?
Like, are you not a Christian because you are doing media?
Out. No.
So, yeah.
Ah, no, hapana. Yeah.
So it's the same thing. The problem with music is usually people go to places God doesn't want them to go.
So you
You talk about things that God doesn't want you to talk about. But music is never a problem to God.
Okay. So ulikuwa unamwimbia Mungu, lakini ninachomaanisha ulikuwa
No. Before, no. No, I wasn't singing for God. That's long time ago.
Okay.
Yeah.
Mwingine anaweza kajiuliza uko Marekani na kuna vitu vingi, unaweza ukapata pesa, ukapata michongo mingi. Ilikuwaje umehamia kwenye mambo ya
First of all, what many don't know, I'm 3 times Grammy nominated. Unaona, nimefanya kazi na kila mtu.
Okay.
So mimi sikumtumikia Mungu eti kwa sababu nataka hela. That's not the point. Nimemtumikia Mungu kwa sababu ameniita. Unaona? Sikuwa na haja kuhubiri. Unajua hii preaching is a very difficult assignment if God hasn't called you. And if you're in it for money, it's the complete wrong reason. It's not the right reason at all.
Sawa, labda turuhusu bwana ukapumzike.
Nice.
Okay, asante.
Yes.
And the people that are blowing some they're gonna lose their voice.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much.
Sawa sawa.